Katika viumbe vinavyoongoza kwa udalali duniani ni mwanamke. Mwanamke ni kiumbe mmoja dalali safi, mwema, mwaminifu, mwenye sauti nyororo. Kwa nini ninasema hivyo? Mwanaume yoyote anayemiliki mwanamke akae akijua anaishi na dalali, awe ni mke wako au bado ni mpenzi wako, mko kwenye uchumba, kaa ukijua unaishi na dalali. Kwa sababu gani nasema dalali? Mwanamke akikuomba 10,000 hakuwa na shida 10,000, alikuwa na shida 5,000. Hawalizikagi hao viumbe. Ukiona mke wako anakuomba shilingi 50,000, sio kwamba alikuwa na shida 50,000, alikuwa na shida ya shilingi 20,000 au 30,000, ila akaongezea mara mbili ya pesa ambayo alikuwa anahitaji. Ukiona mwanamke anakuomba 100,000, ujue alikuwa na shida ya 50,000. Mwanamke ni kiumbe mmoja dalali mwema, mbembelezaji. Mwanaume yoyote ambaye unamiliki mwanamke, kaa ukijua unaishi na dalali. Na ndio maana ukiona mwanamke amekupigia simu, baby, kuna viatu nimeviona huko nimevipenda ila sina hela. Alafu unamwambia vipige picha nivione, anapiga picha. Alafu anakuambia hivyo hapo, unaviangalia. Unamuuliza wanauza shilingi ngapi? Wanauza shilingi ngapi? Sasa shetani pale anamwambia mwanamke ya kwamba mwambie viatu vya 15,000, lakini shetani anamwambia mwambie vinauzwa 30,000. Sasa mwanamke yeye alivyo mbaya kuliko shetani mwenyewe. Viatu vya 15,000 na shetani kamwambia hivi, mwambie 30,000. Yeye anasema vinauzwa 45,000. Mpaka shetani mwenyewe anashtuka. Anasema kudadadeki. Yaani kuna vitu, kuna triki fulani hivi mpaka shetani mwenyewe anajifunza kwa wanawake. Kwa hiyo mwanaume yoyote ambaye unaishi na mwanamke ndani, kaa ukijua unaishi na dalali. Ukitaka kugundua kwamba mwanamke wako ni dalali au sio dalali, siku moja akija kusema kuna kitu nimekipenda, iwe ni viatu kwa mfano, mwambie nitumie picha. Akishatumia picha hivyo viatu, mwambie okay, nimeviona, nisubiri hapo nakuja. Au mwambie njoo nyumbani. Akishakuja nyumbani kesho yake asubuhi, unamwambia sasa twende wote kwa pamoja tukanunue hivyo viatu. Utaona sababu anavyozunguka. Unajua nilikuwa nimepanga nitembee na marafiki zangu, sasa nikiwa pamoja na wewe sijui itakuwaje, ngongo ngongo. Mwambie hivi, kati ya marafiki zako na mimi yupi ana thamani? Kama vipi tufanye hivi? Kuanzia leo mimi sitatembea na wewe njia hii moja. Wewe katembea na marafiki zako, lakini kaa ukijua mpaka kifo kinatutenganisha, sitatembea na wewe njia moja. Wewe unathamini marafiki zako, nenda. Utaona wewe, basi twende. Sasa nenda ukaangalie hivyo viatu vinauzwa bei gani. Au kama vipi wewe mtumie hiyo hela ambayo kaiomba sije 45,000, halafu siku nyingine nenda ukaulize bei ya viatu vile vile ambavyo ulimpa hela. Utakuta viatu alikwambia 50,000 au 45, lakini vinauzwa 15,000 au 20,000. Yaani hao wanawake ni viumbe mmoja. Halafu kuna tabia nyingine, wanawake muwe waaminifu kwenye ndoa. Unamuomba mume wako, unamwambia naomba shilingi 2,000. Mume wako anatoa shilingi 10,000 pap, anakupa. Maana yake nenda katafute chenchi nirudishie 8,000 yangu. Lakini mwanamke harudishi chenchi. Mnashindwa kuwa waaminifu. Kwa hiyo mwanaume, mke wako akikuomba 2,000 hakikisha una chenchi. Hawa viumbe hawaaminiki. Anaenda anatumia yote. Baadaye unashangaa hakurudishi change na wewe unavunga. Kusema ukweli huwa tunavunga, lakini roho inauma. Kwa sababu uliniomba 2,000, mimi nimekupa 10,000. Kwa hiyo ina maana wanawake wako hivi. Ukiona mwanamke anakuomba 2,000, ujue ana shida 4,000. Ukiona mke wako au mpenzi wako wa kike anakuomba shilingi 20,000, ujue anataka umpe 40,000. Akikuomba buku, anataka umpe 5,000. Sio kweli amekusudia buku hiyo, anataka umpe mara mbili yake. Na udalali mwingine ambao wanawake wanaupiga ni kuhusu matumizi ya pale nyumbani. Kwa mfano, watoto madaftari yameisha au begi limechakaa. Anakuja chumbani. Walivyo wajanja sasa, haombi hela ya matumizi ya watoto sebleni ili na watoto wasikie. Anakufinyia chumbani. Mume wangu, madaftari ya watoto yameisha. Sijui begi limeisha. Wanauzaje begi? Begi linauzwa 15,000, yeye anasema inauzwa 40,000 au 20,000. Yaani lazima aongezee, lazima apige udalali. Anaenda ananunulia watoto, ananunulia watoto. Na ndio maana juzi nilisema hivi, watoto wanakuwa wanamuona mama ndo ana thamani kuliko baba, kwa sababu mama ndo anahudumia watoto kila kitu. Jitahidi mwanaume uwe unawapa pesa watoto wako na wao wanaona ya kwamba unatoa pesa. Haya masuala ya mwanamke kuja kukuombea hela chumbani na watoto hawaoni ya kwamba wewe unatoa pesa. Watoto wakiwa wakubwa wanajua mama ndo alikuwa anawahudumia. Wakipata pesa wanamtumia mama yao, hawakutumii wewe. Kumbe watoto hawajui ya kwamba baba ndo anatoa pesa, alafu mama ndo anakuja kuwahudumia wao. Yaani wewe baba uko busy tu. Siku nyingine hebu uje uchukue watoto wako siku ya sikukuu yoyote, kwa mfano hizi sikukuu za mbele, Christmas, mwaka mpya, sijui nini, chukua watoto wako, waambie mke wangu, hebu wewe kaa nyumbani leo, mimi nataka nitembee na watoto, watoe out watoto, kawalipie vile vigari wakaendeshe, kawanunulie nyama, kawanunulie soda, ili wajue ya kwamba baba ndo anahudumia. Sasa wewe mama akisema oh, hela ya sikukuu, unatoa hela, mama ndo anawatoa out, wanajua mama ndo anawapa pesa. Wanawake ni wajanja sana, hawawaambii watoto ya kwamba sisi ndo tunatoa pesa. Na ndio maana kila mwanaume au kila mwanamke anayekuwa mkubwa anasema mama ni bora kuliko baba. Kwa sababu gani? Mama ndo anamhudumia, anampa pesa. Kumbe baba ndo anatoaga pesa, lakini wanawake hawawaambii watoto ya kwamba Baba yenu ndo katoa pesa. Ndio maana unashangaa hata watoto hawajawahi kuja kusema baba, asante kwa kutununulia madaftari, asante kwa kutupa hela ya pipi, asante kwa kutupa hela ya kalamu. Hawaji kukushukuru. Wanamshukuru mama yao kwa sababu wanajua mama ndo anatoa pesa. Na wamama wengi hawawaambii watoto. Mna roho mbaya sana wanawake mnaofanya hicho kitu. Mna roho mbaya nasema. Kwa nini hamsemi ya kwamba baba yenu ndo anawahudumia? Kwa nini hamuongei? Mwanaume, hakikisha huduma unayotoa kwa watoto na watoto wanaona. Hudumia kila kitu. Wamesijui shuleni wanadaiwa hela ya mitihani, sijui hela ya nini shuleni. Usimpe hela mama aende akawalipie. Nenda mwenyewe, mwambie mke wangu baki nyumbani, mimi ndo naenda shuleni kusimamia kitu gani ambacho watoto wameitwa. Kama kuna michango unatoa, unawapa na hela pale wakati wa kuondoka umemaliza kikao ofisini pale shuleni, unawapa na hela ya pipi. Sasa wewe uko busy, sometime tenga muda uwe na watoto wako, utembee nao pamoja. Watoto watajua thamani yako. Watoto wengi, wamama wengi wanawapandikiza chuki watoto. Hasa pale mnapogombana. Utasikia unaona baba yenu ananitesa ananipiga, lakini mimi ndo nawahudumia, nawapa hela sija nini, lakini baba yenu ananitesa na hahudumii chochote. Na watoto wakiangalia, wewe unatokaga unaingia, unatokaga unaingia, hauwahudumii chochote. Kwa hiyo mama akipandikiza chuki hivyo, wamama wengi wanapandikiza sumu kwa watoto. Hasa baba na mama mkigombana, mama ndo anapata nafasi kubwa, na ndio maana watoto wengi wanakuwa wanawachukia baba zao, wanaona hawana issue yoyote kwenye familia, hawana msaada wowote. Kumbe hawajui maskini ya Mungu baba ndo alikuwa anahudumia, ila mama ndo ana akaroka baya. Mmegombana na mke wako anapandikiza kwa watoto sumu ya kwamba yeye ndo anawahudumia, kumbe ni muongo. Mnafanya vibaya sana. Kwa hiyo mwanaume, jitahidi kutenga muda uhudumie watoto, uwatoe out, uwaonyesha kwamba sijui watoto wamemaliza nini. Unamuita mtoto, unamwambia mke wako, akishakwambia watoto wamemaliza nini, mwambie sawa, nitatoa baadaye. Baadaye unawaita watoto, eti mmemaliza madaftari au mnataka hela ya pipi au mnataka sijui hela ya nyama, mnataka mnunue mboga, hii hapa hela. Unawapa, usimpe hela mke wako. Wewe ndo uwape watoto. Alafu tuone kati anaelea na anayetoa pesa nani atapendwa. Baba, mama ni mbora kuliko baba, hakuna kama mama. Hata pia na sisi tunasema hakuna kama baba. Baba ndo anahudumia kila kitu, anapambana, alafu mama ndo anaitwika eti mbele eti kwa sababu tu alizaa. Na sisi tunahudumia. Mbona hao watoto sisi tumewabeba humu miaka na miaka, alafu tunawapa mimba na wazaa. Nani ambaye anabeba watoto? Ye vipi nye?
Viewers.